Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninajisikia kuzungumza nanyi kuhusu ukweli kuhusu mafuta ya upako. Leo hii watu wanapakana mafuta ya upako, maji ya upako, sabuni za upako, chumvi za upako, vifagio vya upako, na imekuwa vurugu kubwa sana katika mwili wa Kristo, yani kanisa. Sasa nimekuja na somo langu ambalo natamani kuzungumza nawe kuhusu mafuta ya upako. Zaburi sura yake ya 133 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Amen. Biblia ni kitabu chenye maagano mawili, agano la kwanza na agano la pili, yani agano la kale na agano jipya. Sasa mtumishi wa Mungu Daudi anazungumzia habari za mafuta yaliyoshuka kwenye kichwa cha Haruni. Katika agano la kale Haruni alikuwa kuhani mkuu, kama vile katika agano jipya Kristo ndiye kuhani mkuu. Katika Biblia kuna ukuhani wa aina tatu, Biblia nzima Mwanzo mpaka Ufunuo kuna ukuhani wa aina tatu. Ukuhani wa kwanza uliitwa ukuhani wa kifamilia, ambapo kabla ya sheria ya Musa katika jangwa Mungu alitumika na watu katika ukuhani wa kifamilia. Tunaona kwa mfano Nuhu alikuwa kuhani wa familia yake. Baada ya gharika, Biblia inasema kwamba Nuhu akamjengea Mungu madhabahu, kwa sababu katika Agano Kale aliyeruhusiwa kujenga madhabahu ni kuhani. Ukuhani wa pili unaitwa ukuhani wa Kilawi. Ukuhani wa Kilawi ni ukuhani ambao ulikuwepo wakati wa sheria, na katika ukuhani huu Mungu alichagua Haruni na familia yake kuwa familia ya kikuhani, na kabila la Lawi watumike mahali patakatifu. Ukuhani wa tatu unaitwa ukuhani wa kifalme, ambao ni ukuhani wa Agano Jipya. Sasa mtumishi wa Mungu Daudi analeta ufunuo ambao ufunuo huu unaunganisha ukuhani wa Kilawi, ukuhani wa kifamilia na ukuhani ujao, yani ukuhani wa kifalme, ukuhani wa Kristo. Anasema ni vyema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta yaliyoshuka kwenye ndevu za Haruni, na hayakuishia kwenye ndevu za Haruni, mafuta yale yakamiminika hadi kwenye upindo wa vazi la Haruni. Nimezungumza kwamba Haruni ni kuhani mkuu wa Agano la Kale kwa mfano wa Kristo. Maana Biblia katika Agano la Kale, Agano la Kale ni kivuli cha mambo yatakayokuja. Kila kitu kilichofanyika katika Agano la Kale hakikuzungumzia mwingine isipokuwa kilikuwa kinazungumzia Kristo ajaye. Sasa tuzungumzie kidogo Haruni. Haruni alikuwa kuhani, alifanya shughuli za kikuhani. Kuhani alikuwa mpatanishi kati ya mwanadamu au kati ya watu na Mungu. Sasa kuhani Haruni, Biblia inasema kwamba anapoenda kufanya huduma ya kikuhani, kulikuwa vitu vitatu ambavyo vilikuwa vinaonekana katika uso wake. Kitu cha kwanza kilikuwa kilemba ambacho kilikuwa kinafungwa mfano wa kofia kichwani mwake. Hapa mbele walikuwa wanaandika mtakatifu wa Bwana. Kitu cha pili ilikuwa ndevu za Haruni, na kitu cha tatu ilikuwa ni yale mafuta ambayo walikuwa wanamimina kwenye kichwa cha Haruni, yanadondokea kwenye ndevu, yanashuka mpaka kwenye upindo wa vazi la Haruni. Nataka nizungumzie ndevu ni nini, tafsiri ya ndevu. Ndevu ni nywele zinazozunguka midomo ya mwanaume. Kwa nini mwanaume alipewa ndevu? Kwa sababu mwanaume aliumbwa kwa sura ya Mungu. Mwanamke hakupewa ndevu kwa sababu mwanamke aliumbwa kwa sura ya mwanaume.
Ndio maana Mungu tunayemwabudu ni mwanaume, kwa sababu sisi wanaume tuliumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake. Sasa ndevu ni zile nywele ambazo zinazunguka kinywa cha mwanaume, zikiwa pale kwenye mashavu na kwenye kidevu zinaitwa ndevu, zikiwa kichwani zinaitwa nywele, na zikiwa sehemu nyingine sasa zinaitwa jina lingine. Sasa hii ni kitu gani? Ndevu ni nini? Katika tafsiri ya kinabii, Biblia iko inazungumzia Kristo, maana Biblia inasema kwamba Kristo ndiye kinywa cha Mungu. Mungu kama mwanaume na Kristo ndiye kinywa chake. Maana yake nini? Ndevu ni kanisa au ni wote ambao wanamzunguka Kristo, wale wote ambao wako pembeni ya Kristo ambaye yeye ni kinywa cha Mungu, hao wanaitwa ndevu kwa tafsiri ya kinabii. Nitarudia pale baadaye kidogo. Sasa Biblia inasema kwamba mafuta yalikuwa yanamwagika kwenye zile kichwa cha Haruni, yanadondokea kwenye ndevu za Haruni, yanamwagika mpaka kwenye upindo wa vazi la Haruni. Katika Agano la Kale mafuta ilifanya shughuli nyingi sana, ilifanya kazi nyingi sana. Lakini kulikuwa watu watatu muhimu sana ambao wao ndio waliokuwa na haki kibiblia kumiminiwa mafuta. Mtu wa kwanza alikuwa ni mfalme, mtu wa pili alikuwa ni nabii, na mtu wa tatu alikuwa ni kuhani. Kwa nini hawa walimiminiwa mafuta? Walimiminiwa mafuta ili kujitofautisha na watu wengine kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu aliwaitia. Sasa kwa nini Daudi anasema mafuta kwenye ndevu za Haruni? Nimezungumza kwamba ndevu ni picha, image ya kanisa katika prophetic message au katika prophetic word. Na Kristo Yesu ndiye kinywa cha Mungu. Ina maana kanisa ni muunganiko wa watu ambao wanazunguka Kristo, wanakaa karibu na Kristo. Yale mafuta ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye ataanzia kwenye kichwa, ambaye kichwa cha kanisa ni Kristo. Roho Mtakatifu akimaliza hapo atashuka kwenye ndevu za Haruni ambayo ni mfano au ni picha ya kanisa. Na akimaliza hapo atamiminika hadi kwenye upindo wa mavazi ya Haruni. Mafuta ni nini katika Agano Jipya? Tafsiri ya mafuta katika Agano Jipya. Watu wa Agano la Kale walichukua mafuta ya kawaida tu, mafuta ya mizabibu, mafuta ya miti, wakatengeneza, na hii ikawasaidia kwa ajili ya kuweka wakfu watumishi na kufanya shughuli zile ambazo nimewaambia hapa. Katika Agano Jipya, maana Agano la Kale ilikuwa ni kivuli. Katika Agano Jipya hatutatumia tena yale mafuta ambayo watu wa Agano la Kale walitumia, maana tayari yale mafuta yetu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshashuka, amesha mjaza Kristo mwenyewe. Ndio maana Yesu alipoanza kazi yake anaanza na neno lasema, Roho wa Bwana i juu yangu, amenipaka mafuta, amenipaka mafuta. Ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, takiwa ndevu za Haruni nao zipakwe mafuta, zilowe mafuta. Na hii ndio iliyofanyika siku ya Pentekoste. Wakajazwa Roho Mtakatifu. Na baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, ule ule Roho akaenda kwenye upindo wa mavazi ambao ni sisi, ni mimi na wewe ambao unanisikiliza kwa sasa hivi. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wake wa 20, Biblia inasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Ina maana katika Agano Jipya anayepaka mafuta sio nabii, sio mtume, sio mchungaji wako, sio askofu wako mkuu. Anayepaka mafuta ni Roho Mtakatifu. Ye ndiye anayepaka mafuta. Mstari wake wa 27 anasema, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Ina maana mafuta ya Agano Jipya katika kipindi cha kanisa hayatamiminiwa tena nje ya mwili. Mafuta yatakaa ndani ya mwili, ndani ya roho. Kwa hiyo biashara ya kupakana mafuta, Biashara ya kupakana mafuta ya upako ni udanganyifu. Biashara ya kunyweshana maji ya upako, chumvi za upako, vitu vya upako ambao vinaingia katika mwili huu uharibikao ni udanganyifu. Ni biashara ya kuwatafutia wachungaji pesa. Lakini biashara ya Mungu ni ya kufanya roho zetu zimkubali Mungu, roho zetu zimtumikie Kristo, tutembee pamoja na Kristo, tuishi pamoja na Kristo, Roho Mtakatifu akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Ukisoma hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 na mstari wake wa 27, Biblia inasema kwamba na b yake, na wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari ya mambo yote. Yani mafuta yanayofundisha habari ya mambo yote si nyingine ni Roho Mtakatifu. Ye ndiye anayetufundisha habari ya mambo yote. Kwa hiyo mpendo unayenisikiliza, mimi sina ugomvi na wale manabii na mitume, wachungaji, maaskofu wanaopaka watu mafuta, ila ninasimama upande wa Mungu kueleza ulimwengu ukweli kwamba mafuta tunayohitaji kwa sasa ni Roho Mtakatifu. Ni mimi Bishop Dr. Ezra Asumani kutoka hapa nchini Tanzania. Mbele yangu kwenye kamera yupo Mr. Hermes kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bukavu. Mungu abariki sana. Kwa heri. Amen.